Katika kijiji cha Kilundi katika eneo la kati la Shibelle, takriban kilomita 90 kaskazini mwa mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, mkulima Ismail Hassan ni miongoni mwa wengi ambao wanasema wametaabika na makali ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Caqabadaha aan la kulmay waxaa ka mid ah yani xilliga markii la gaaro xilliga dalagga aan la beero, yani in la waayo mararka qaar biyihii, yani oo ay dhacdo abaar ba'an oo biyihii webigii laga waraabi lahay la waayo.
Huwezi kupata faida kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ukiwa tayari kulima, unaweza kukosa maji kwa ajili ya mbegu sababu ya ukame, ama maji yaliyokithiri yanaweza kuvunja kingo za mito wakati wa mvua kali na kuleta changamoto.
Waxaa kaloo caqabada ayadana saas ay yani fasalkaas ku go'o dalagii aan meesha ku abuuray inaan ku waayo ama sidii la rabo uu bixi waayo.
Wakulima wengine wamelazimishwa kuhamia katika wilaya ya Jowhar ambapo wanasema maji kidogo na yaliyokithiri yamewafanya kukimbia mashamba yao mara mbili. Mmoja kati ya wakulima hao ni Mudei Osman.
Ninka baxna waa dan.
Mavuno yetu yameathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Tunakabiliana na mafuriko na ukame kila mwaka. Wakati mafuriko yakitokea, ni lazima tuhame, na hali kadhalika tunabidi kuhama wakati wa majira ya ukame.
May wa biyahana hadday ku fasahaadaan lama joogi karo.
Wanasema ukulima wao umeathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanakabiliwa na mafuriko na ukame kila mwaka. Maji yakijaa lazima wahame, sawa na inavyotokea wakati wa ukame. Mkulima mwingine Jamalo Ahmed Safar pia anasema ukame umeathiri ukulima katika eneo hilo.
Ugu yaraan 4 sano.
Kwa miaka 4 iliyopita tumekabiliwa na ukame mfululizo na kila wakati tumeona mazao yetu na mito ikikauka.
Kubadda ay ku dheelayaan.
Mvua kali na mafuriko yameathiri maisha ya watu milioni 1.2 mwaka jana, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kufuatia miaka kadhaa ya ukame uliosababisha kufikia karibu na kiwango cha baa la njaa. Watetezi wanasema hali mbaya ya hewa inasababisha ukosefu wa chakula katika nchi.
In Somalia, we need real change
Tunahitaji mabadiliko ya dhati na hatua za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri nchi nzima, hasa kwa wakulima na sekta nyinginezo.
for the farmers and for all other sectors.
Wanasema kipindi kirefu cha kutokuwa na uzalishaji wa chakula na athari za hali mbaya ya hewa zimekuwa za kawaida kwa sasa.